Safari ya Usaliti. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Makomboyasimba Ally Hashim Nyika. Msaliti nimesalitiwa kwa chuki ya usaliti iliyotunzwa moyoni na kipenzi changu. Lakini kwangu umekuwa mwiba wa mchongoma uliopenya kikamilifu kwenye kifua changu, jemedari wa karne hii ya usaliti wa mapenzi. Siamini hadi sasa kama kweli kipenda roho changu, nyonga mkalia hini kama umeniacha mpweke. Nakumbuka tulikuwa safarini toka Tanzania kuelekea Addis Ababa, Ethiopia, kwa usafiri wa ndege ya abiria. Nilipokata tiketi sikuweza kupata tiketi ya kukaa siti moja na mpenzi wangu Asnati. Badala yake tulipata siti tofauti. Jambo hilo haikuwa desturi yetu, kwani mara nyingi tuliposafiri tulipata siti ambazo zilikuwa za watu wawili, na hivyo safari yetu ilikuwa yenye fanaka. Siku ya safari nakumbuka ilikuwa Jumamosi saa 7 mchana. Tulielekea uwanja wa ndege Julius Nyerere International Airport na kupanda ndege ya Airbus Tanzania kwa ajili ya safari yetu ya Ethiopia. Hakika safari ilifana. Tuliongea kwa uchache mimi na Asnat wangu, kisha tukaelekea sehemu tulizopangiwa ili tuweze kuketi na kuanza safari. Mimi nilipangiwa siti ya mbele na babu mmoja ambaye sikumfahamu jina lake, lakini mchumba wangu Asnati alipangiwa na kijana wa rika langu siti ya nyuma kabisa ya ndani ya ndege. Hakika jambo hili siwezi kulisahau kamwe kwenye maisha yangu. Ndege ikaruka na kuacha ardhi ya Tanzania, kisha ikachana mawingu ya Tanzania kuelekea Ethiopia, Addis Ababa. Hakika siwezi kusahau, kwani tukiwa angani, huo ndio ulikuwa mwanzo wa mimi kupigwa chaga na mchumba wangu Asnati nikiwa safarini. Nilipokuwa siti ya mbele, nilijitahidi kuangalia nyuma kitu gani kinaendelea. Kwa bahati nzuri, niliona mambo mazito yakiendelea baina ya Asnati na kijana mwenzangu aliyekuwa amekaa naye siti moja ndani ya ndege. Niligeuka nyuma mara kwa mara. Mara moja nikamwona Asnati wangu akicheka tu na kunipungia mkono. Hivyo sikuwa na shaka na yeye. Nilijua labda yuko na fanaka ya safari yetu ya kwenda kutalii nje ya nchi. Masikini, kumbe watu wenye roho mbaya walishaanza kuchangamkia fursa kwa sababu nilikuwa mbali na Asnati wangu. Hakika usimwamini mwanaume mwenzio kwa mwanamke wako. Nilishikwa na usingizi mzito nikiwa angani, nafikiri kwa sababu nilikuwa nimechoka sana. Nilishtushwa na mkito wa ndege ilipokuwa inatua uwanja wa ndege Ethiopia International Airport. Ghafla nikarejea katika hali yangu ya kawaida. Nilimwona Asnati akiteta jambo na yule kijana kama kawaida yao. Roho yangu ikawa inauma, lakini sikuwa na uwezo wa kumwambia Asnati chochote kwa sababu kabla ya hapo nilikuwa nimekwisha kosea. Pale Ethiopia tulishuka abiria wachache ambao safari yetu ilikuwa inaishia pale pale, ilihali wengine waliendelea na safari yao kwenda China. Yule jamaa sikumuona tena machoni kwangu, kama alikuwa ameteremka kwenye ndege au la. Sikufahamu chochote, ila Asnati alikuwa anafahamu. Niliondoka na Asnati wangu kwa usafiri wa taksi hadi kwenye hoteli za watu wakubwa, Makomboyasimba Hotel. Hoteli hii maarufu ilikuwa jirani kabisa na airport. Tulipokelewa vizuri kabisa, tukakaribishwa kwenye chumba namba 310. Tulizungumza mambo ya kawaida, kisha tukajiandaa kwa ajili ya kwenda kuoga. Hapo ndipo kisanga kilipotokea. Nilimruhusu Asnati wangu kwenda kuoga ili awahi kurudi Na kupiga simu kantini ili tuletewe chakula tule na tuweze kupumzika. Masikini mimi, nilichokikuta nilipotoka chooni, nilizani ni maigizo tu. La, kumbe Asnati wangu alikuwa amenitoroka zamani hotelini. Nguo zake na baadhi ya vitu akavitelekeza. Kumbe alifatwa na yule kijana. Walipanga mipango yao wakiwa ndani ya ndege. Nilibaini kwamba Asnati tayari alikuwa amekwisha nisaliti, hivyo nikajiongeza tu kujua sababu ni nini. Nilichogundua ni kwamba Asnati alikuwa amehifadhi chuki ya malipizi dhidi yangu baada ya kunifumania siku moja na Mwajuma, mfanyakazi wetu wa ndani, tukiivunja amri ya sita sebuleni. Jambo hili liliendelea kumuumiza Asnati na kumfanya afikirie kila wakati. Hivyo niliamua kumchukua ili tukatarii Addis Ababa, Ethiopia. Kumbe mwenzangu alikuwa amehifadhi chuki moyoni mwake siku hadi siku, hadi ilipotimia siku ya malipizi. Ni miezi miwili tangu mgogoro wa usaliti niliofanya umalizike. Wahenga walinena, ama hakika penzi kizunguzungu. Nililia sana kiasi kwamba nilikuja kunyamazishwa na wahudumu wa hoteli baada ya wao kuambiwa na watu waliokuwa vyumba vya jirani kwamba kuna mtu analia. Ama hakika ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Amani ya moyo wangu ilipotea tangu siku ile. Nilibaki na maswali, kwa nini sikutosheka na Asnati wangu wa moyo hadi niliamua kumsaliti kwa kijakazi wetu. Safari yetu ya nchini Ethiopia ilikuwa ni ya kuanzisha maisha mapya baada ya mpasuko niliousababisha kwa matendo yangu maovu. Hakika wanaume tumeumbwa mateso kama alivyoimba Msondo Ngoma, lakini kwa baadhi ya mateso tunajisababishia wenyewe, hasa katika mahusiano kupitia usaliti na uongo. Roho inauma, roho inauma kwa kweli, lakini sina jinsi. Lakini maji yakimwagika hayazoleki. Hadi hivi sasa sijui Asnati wangu yuko wapi kwenye ulimwengu, maana kuachwa kwangu ni ghafla na kumenisababishia nipate presha ya moyo. Kwa muda mwingi nina mawazo. Mawazo ni kitu ambacho ni hatari kwa mwanadamu. Asnat, Asnat wangu, popote ulipo, nakupenda, nakupenda sana. Ninafahamu kwa kiasi gani nilikuumiza moyo wako mpenzi wangu, na kuomba nami usiniumize. Nisamehe mpenzi wangu. Love doesn't have destination in the world. Mtunzi na msomaji ni mimi Makomboyasimba Ally Hashim Nyika.